Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga. Lakini pia tumepata bahati ya kupita hapa Old Tanga. Hii ndio ilikuwa shule ya kwanza ya sekondari kusajiliwa hapa nchini Tanzania, na kama alivyotangulia kusema hapa mkuu wa shule Mwalimu Mgunya, shule ilipokea zaidi ya milioni 450 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe hizi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa huruma yake hiyo, kwa ukarimu wake na kwa wema kwa serikali ambayo anaiongoza kwa kujali sekta ya elimu. Tulipokuwa shule ya Bombo, usajili ni mzuri sana kupitiliza, kwa sababu walipanga katika shule ya awali kusajili wanafunzi 70, lakini wakapata wanafunzi 71. Kwa malengo yamezidi 100%. Lakini pia kwa darasa la kwanza walipanga kusajili wanafunzi 120, lakini mpaka leo wamepata wanafunzi 121. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wamevuka tena lengo la 100%. Kwa hiyo tumpongeze Mwalimu Mgunya na wenzake kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Nimeingia kwenye vyumba vya madarasa, nimewaona wanafunzi ambao wana ari kubwa, wana hamu kubwa ya kujifunza na kufanya mambo makubwa kwa ajili ya faida ya wao wenyewe, lakini pia kwa ajili ya faida ya wazazi na taifa. Nichukue nafasi hii kuwanasihi sana walimu kuendelea kuvilea na kuvitunza vipaji hivi kwa faida ya taifa letu. Lakini pia kuwaasa na wanafunzi wenyewe wasome kwa bidii, wasome kwa jitihada ili waweze kuwa ni raia wema wa taifa letu hapo baadaye. Kubwa ni kuwapa pia tahadhari wanajamii baadhi wasiokuwa na mwenendo mwema, wanaitwa mafataki, wanaotembea na wanafunzi. Wakati wangu mie kama mkuu wa mkoa wa Tanga, sitavumilia, sitastahamili wala sitakuwa na simile na mtu yoyote anayeharibu maisha ya wanafunzi. Kwa hiyo niwatake wakuu wa wilaya kote walipo katika mkoa wa Tanga kusimamia watoto hawa, wale wanaojihusisha kwa mfano na vitendo vya mapenzi na watoto wa shule wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Imesemwa ukitaka kufanya upuuzi wa namna hiyo, chukua umri wako, zidisha miaka 30 ya gerezani, uone utatoka ukiwa na umri gani. Sio miaka 30 ya uraiani, miaka 30 ya gerezani. Lakini kama unapenda sana wanafunzi, maana watu wana fantasy zao, shona uniform kamshonee mkeo nyumbani, tembea naye mkeo huko. Na nimeanza kupata kesi kutoka baadhi ya wilaya, na mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mshukuru wa pale Handeni, Advocate Msando, kuna kesi ziko pale, wanafunzi watatu au wanne wamepachikwa mimba. Kwa hiyo kama unajiona bingwa kupachika mimba, jipachike mimba we mwenyewe. Kwa hiyo niwaambie tu katika mkoa wa Tanga, wakati wetu hatutakuwa na haya wala simile. Lakini pia wako wazazi ambao kesi zikishakwenda polisi na zikaenda mahakamani, baadaye wanawaficha wale watoto au wanaenda kukaa nyumbani, wanaanza kuzungumza kifamilia. Kule Zanzibar wanaita muhali. Tanga au Kubara sisi hatutaki kusikia habari ya muhali. Mtu yoyote atakayecheza na watoto wa shule ajue anacheza na nyara za serikali. Hatutamuonea haya, tutashughulika naye mwanzo mwisho. Lakini jingine la muhimu, Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza wameshatoa fedha kwa ajili ya watoto wawe wanasoma bila ya ada. Kwa kusiwe na kisingizio cha wazazi kutoleta wanafunzi kwenye mashule. Ada imekwisha lipwa.
Ilianzishwa mwaka 1945, ilikuwa na jumla ya wanafunzi 7, wavulana watatu na wasichana wanne. Lengo lilikuwa ni kusaidia wanafunzi wa wakazi wanaoishi eneo la shule. Usajili wa wanafunzi kwa mwaka 2024, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule ya msingi Bombo iliweka mahoteli ya kusajili wanafunzi 70 kwa darasa la awali. Mpaka leo tumesajili wanafunzi 71 ambao ni sawa na 100%. Kwa hiyo tumefikia malengo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Pia tuliweka lengo la kusajili wanafunzi 120 kwa darasa la kwanza na mpaka leo tunavyozungumza tumesajili wanafunzi 121. Kwa hiyo pia tumefikia malengo. Kwa baada ya usajili huu shule sasa itakuwa na jumla ya wanafunzi 1002, wavulana 492 na wasichana 510. Shule ina jumla ya walimu 27, tupo wanaume watatu na wanawake 24.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye eneo la taaluma, shule ya msingi Bombo ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri sana kitaaluma. Tuna jedwali fupi ambalo tumeliweka hapa. Miundombinu ya shule, shule ya msingi ya Bombo ina vyumba 13 vya madarasa, maktaba chumba kimoja, vyumba viwili, nyumba mbili za walimu, matundu 19 ya vyoo, matundu mawili ya vyoo vya walimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto pia chache kwamba tunalo jengo chakavu ambalo ndani yake lina vyumba 16, ofisi tatu, matundu 20 ya vyoo, store mbili, ukumbi ambalo pia wataalamu bado wanaendelea kulifanyia utafiti. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu, tuna uchakavu wa uzio ambao mara kwa mara baadhi ya vipande vinaendelea kuanguka. Lakini pamoja na changamoto, tumetanguliza changamoto, lakini tunayo mafanikio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mafanikio tulipata mradi wa BOOST ambao umetekelezwa hapa shuleni kwa mwaka 2023. Mradi wa ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa ambao uligharimu vyumba vitatu vya madarasa na matundu matatu ya vyoo. Ujenzi huu uligharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 81,300,000. Ujenzi huu umekamilika kwa 100% na fedha hizi zilitoka serikali kuu. Hitimisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani pamoja na wasaidizi wake ukiwepo wewe mwenyewe Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Waziri Kindamba, rafiki yangu mkuu wa wilaya Mheshimiwa James Kaji, mstahiki meya wa jiji la Tanga, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga ndugu Said Majaliwa pamoja na wasaidizi wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.